MCL Digital.
Mzazi mlezi unashauriwa.
Wananchi mkoani Katavi wametakiwa kuacha tabia ya kufungua vinywaji kwa kutumia meno. Kwa kufanya hivyo kunasababisha tatizo la afya ya vinywa na meno. Mkuu wa Mkoa wa Katavi Juma Homera akizungumza kwenye uzinduzi wa wiki ya maadhimisho ya siku ya afya ya kinywa ya meno Machi 14 mwaka 2020 yaliyofanyika viwanja vya Kashoto manispaa ya Mpanda, amesema tatizo hilo linasababishwa pia na kusukutua meno kwa vidole badala ya mswaki.
Ndugu mgeni rasmi, tafiti zilizofanywa na Shirikisho la Afya ya Kinywa na Meno Duniani zinaonyesha kwamba tatizo la kutoboka kwa meno linaathiri zaidi watoto na tatizo la fizi linaathiri zaidi watu wazima. Aidha, nchini mwetu inaripotiwa kuwa kati ya watu 10 wenye umri zaidi ya miaka 45, watu 8 wanakabiliwa na matatizo ya ugonjwa wa mafizi. Habari njema ni kwamba magonjwa ya kinywa yanaweza kuzuilika kwa kufuata njia sahihi za kusafisha kinywa.
Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania Ambege Mwakatobe amesema lengo la maadhimisho hayo ni kuhakikisha jamii inapata elimu na ushauri kuhusu tatizo hilo ambalo linapelekea meno kutotoboka.
Ndugu zangu, kuna mabango hapa tumeyasoma. Kwa mfano, mtu anafungua soda kwa meno. Hilo swala halitakiwi. Ukifungua soda kwa meno utaweza kuvunja jino, na hilo jino sasa utakuwa tayari umetengeneza sebule. Sasa jambo kama hili kwa kweli, watoto wadogo, watu wazima, kufungua soda kwa kutumia meno. Lakini pia usisukutue mdomo kwa kutumia vidole. Tumeambiwa hapo kwenye mabango, usisikutue.